Yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Na kuamkia Maria,
Umejazwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nakusadikia na yasadiki tena mafundisho yote ya Eklezia Katolika, kwa sababu uliyoyafumbua hauwezi kudanganyika wala kutudanganya.
Sala ya kitumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako kwa ajili ya Yesu Mwokozi wetu, kama utanipa neema zako hapa duniani na uzima wa milele, kwa sababu wewe mwenyewe umetuagania.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana, na wapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena.
Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, naombea watu hapa Nyarugusu na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana na Baba yetu. Uchague kati yetu wateule wengi, vijana na mabinti, wajitolee kwako na kugeuka mapadri au watawa, ili wakutumikie wewe na kuwatumikia ndugu zao. Uwasaidie Wakristo wote na hasa viongozi na makatekista wao, ili kwa kazi yao ya kitume wawasaidie watu wenzao katika mambo ya roho na ya mwili. Uibarikie parokia yetu iwe kama jamaa moja ya watoto wako wenye kukuaminia.
Koani na kwa waandishi, nao watamhukumu afe na kumtoa kwa mataifa, wamfanyizie mzaa na kumpiga mijeledi na kumsulibisha, naye kisha siku tatu atafufuka. E Yesu, ulitaka kujitoa mwenyewe kwa mateso makali hata kufa msalabani. Utupatie tufikiri vema ukuu wa mapendo yako yasiyo na mipaka, tupate kukupenda na kukufuata wewe uliye mchungaji mwema mwenye kutoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Kustakiwa bure kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu, si wewe, si wewe Rabi, ni sisi. Tuipate mpaka Kalvario.
Fungulie mfalme wa Wayahudi? Maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa wivu. Hao lakini wakamchochea kundi la watu waombe awafungulie zaidi Baraba. Pilato akasema tena akawauliza, basi Mnataka nimfanyeje huyu mnayemuita mfalme wa Wayahudi? Nao wakalia tena, msulubishe. Pilato akawaambia, basi amefanya uovu gani? Wakazidi kulia, msulubishe. Naye Pilato akitaka kuwatuliza kundi la watu, akawafungulia Baraba, akaamuru Yesu apigwe mijeledi, akamtoa ili asulubiwe.
Mwana mpenzi wa Mungu, mwili waenea mateso, alipa madhambi yetu. Tufate njia ya msalaba, tuifate mpaka Kalvario. Tusimame pale bila haya.
Msalaba wake. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Alibeba msalaba wake mwenyewe Yesu akitoka mji kwenda mahali panapoitwa Fuvu la Kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Kweli yeye amechukua mateso yetu, amejitwika huzuni zetu. Nasi tulimzania amezidishwa, amepigwa na Mungu, ameshushwa. Sisi sote tulikuwa tunatangatanga kama kondoo, kila mmoja akifuata njia yake mwenyewe. Naye Bwana amemwangusha yeye mwovu, amemwangushia yeye maovu yetu sisi sote.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema hakuna mtu anayenitwalia uzima wangu ila mimi nautoa kwa kutaka kwangu mwenyewe. Kwa mapendo hayo makuu ulipokea msalaba wako na kuuchukua mpaka Golgotha. Tunakuomba ututilie nguvu ya kuchukua magumu na mateso yetu bila kunungunika na kufuata mfano wako uliyetaka kuteswa kwa ajili yetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana. Nawapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Uturumie Bwana.
Msalaba. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Yeye ameumizwa kwa ajili ya dhambi zetu, amepondwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu inayotuletea amani ilimpata, na kwa vidonda vyake sisi tumepona.
Tuombe. Ee Yesu, uliona msalaba wako ni mzito hata ukaanguka chini yake, lakini ulisimama tena na kujitwika msalaba wako kwa nguvu ya mapendo yako. Tunakuomba uturumie sisi tunaposhikwa na magumu mazito, ututilie nguvu ya kuyavumilia kwa mapendo, tupate kuungana nawe katika kazi ya kukomboa watu, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nilikukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena.
Uturumie Bwana. Kituo cha nne. Yesu anakutana na mamaye. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Simeoni alimwambia Maria, tazama, mtoto huyu amewekwa aangushe na kuwasimamisha watu wengi katika Israeli, awe alama inayoleta ubishi, kusudi yaonekane wazi mawazo ya mioyo mingi. Nawe mwenyewe upanga utachoma moyo wako.
Ee Yesu, katika njia yako ya msalaba upanga wa uchungu ulichoma moyo wa mama yako alipokuona wewe mtoto wake umevikwa taji la miiba na kuchukua msalaba wako. Tunakuomba utusikilize, uwasikilize mama wanaoona uchungu sababu ya mtoto wao mgonjwa. Utusaidie na sisi tuwe na moyo wa kusharikia mateso yako na ya mama yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake
Uturumie Bwana.
Yesu alisema kwenu nyinyi wa baba, mufanane Simoni Mkirene kwa kunifuata.
Kituo cha tano. Simoni anamsaidia Yesu kuchukua msalaba wake. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikatae mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, tena anifuate. Kwani mtu anayetaka kuokoa uzima wake ataupoteza, lakini mwenye kupoteza kwa ajili yangu, yeye atauokoa. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote akijipoteza mwenyewe au kujitia hasara? Kwani mtu anayeona haya juu yangu na juu ya maneno yangu, juu ya mtu huyu Mwana wa Mtu ataona haya atakapokuja katika utukufu wake.
Tuombe. Ee Yesu, ulitaka Simoni wa Kirene auchukue msalaba wako nyuma yako. Unatuita na sisi wafuasi wako tujitwike msalaba wetu kila siku na kusharikia mateso yako. Tunakuomba, kwa kuwa sisi watu dhaifu hatuwezi kitu bila wewe, utupatie siku zote msaada wa neema yako, ili tuwe hodari katika kushika mapenzi yako na kukupendeza katika matendo yetu yote, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako kwa ajili ya Yesu Mwokozi wetu, kama utanipa neema zako hapa duniani na uzima wa milele, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Uturumie Bwana.
Yesu alisema kwenu nyinyi wa mama,
Kituo cha sita. Mwanamke mtakatifu anapangusa uso wa Yesu.
Hakuwa na uzuri wala wangavu wa kuvuta macho yetu, wala hakuwa na umbo safi la kutupendeza. Alidharauliwa na kuachwa na watu, yeye mtu wa huzuni, aliyezoea kuteswa. Sawa na mtu mwenye kuepukwa na watu alidharauliwa, wala hatukumheshimu.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema yote mnayotendea mojawapo katika hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tunakuomba vile kama mwanamke yule alivyoonyesha mapendo akipangusa uso wako uliovimba na kuchafuka na mate, hivyo hivyo nasi tukutumikie kwa mapendo katika watu wenzetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Salamu Maria.
Umejazwa neema, Bwana yu nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana na kupendwa sana, na wapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Uturumie Bwana.
Nilipoanguka chini,
7. Yesu anaanguka mara ya pili. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Bila sababu wamenitegea wavu wao, bila sababu wamenichimbia shimo, wapoteze uzima wangu. Nilipoanguka mimi walifurahi, wakakusanyika juu yangu, wanipige mimi nisipozani kitu. Wakanirarua bila kupumzika, wakanisumbua, wakanifanyizia mzaha, wakinisagia meno, wakanifumbulia kinywa sana, wakisema, wewe, wewe, tumeona kwa macho yetu.
Tuombe. Ee Yesu, ulikubali kudharauliwa na kupigwa na kuchekwa na watu waovu. Utupatie sisi nguvu ya kudumu imara tunaposumbuliwa na kutukanwa kwa ajili yako, tupate kuvumilia hayo kwa mapendo yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitakukosa tena.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Uturumie Bwana.
Walipofika
Wa watu walimfuata Yesu na wanawake wenye kujipigapiga kifua na kumwombolezea. Yesu akageuka na kuelekea akawaambia, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila jililieni wenyewe na kuwalilia watoto wenu. Kwani siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Hapo wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa sababu wakiutendea vile mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
Tuombe. Ee Yesu, si Wayahudi tu waliokutesa, ila na sisi pia tuliozidisha mateso yako kwa dhambi zetu. Tunakuomba utupatie sisi roho ya kutubu, tuzililie dhambi zetu na za watu wenzetu. Utuhurumie ee Yesu, utuondolee makosa yetu, utufanyizie tuvumilie magumu yetu kama malipo ya dhambi za dunia. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Salamu Maria,
Umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,